Rebeka, nimekuita hapa kwa sababu nataka nizungumze nawe. Umesikia? Sasa hivi mwanangu yuko nyumbani. Umesikia? Imelda yuko nyumbani. Sio mtu mzima mwenzako yule, yule ni mtoto mdogo. Chunga maneno unayomwambia. Usije ukaniharibia mtoto. Yule bado anasoma. Wewe ni mtu mzima tayari. Ulishaolewa, ukaachika, ukaenda na maisha, ukapigwa na dunia, huku kwenyewe unawajua wanaume vizuri kabisa. Lakini mtoto wangu chunga chunga, usije ukaniharibia shangazi yangu. Hiyo nakwambia kabisa. Alafu kitu kingine, nataka niwafahamu wazazi wako, aidha mama yako ama ndugu yako yoyote. Achana na huyu mamako mdogo mwenda wazimu, ili litakapokupata lolote lile, iwe nijue ni mahali gani pa kukupeleka, kwa sababu huyu mamako mdogo anaweza akajichanganya akajitia hana akili timamu, alafu akaja akaleta mambo ya ajabu. Sijui unanielewa we mtoto? Sasa lakini shangazi Kipusa, huyo Imelda mbona kama ni mtoto, mbona ana hela nyingi, ananishinda sasa hata mi mtu mzima. Shangazi, hebu niambie sasa, kwani mi mbona natangatanga na maisha? Ye Imelda ni bosi, lakini mi sio bosi, sina pesa. Sasa unasemaje Imelda ni mtoto, wakati ule ni mtu mzima ana mapesa yote hayo. Nikimwambia ninunulie vitumbua ananunua, nikimwambia sijui nataka sausage ananipa, nikisema nataka kakuku analeta. Sasa shangazi, huyo kweli sio mtu mzima? Wewe unamwona sio mtu mzima? Mtu mzima huyu, sema tu anasoma, ni boss anasoma shule. Mimi sina pesa. Wejitie hamnazo, nitakuchanganya tena nikuchanganye kweli kweli. Yaani kwa Imelda pale uniambii kitu chochote. Naweza nikakufanya kitu we mwenyewe ukajutia. Wewe kama unaona kabisa huwezi kuishi na mtoto wangu bila kumwathiri na mambo yako, bora uende kwenu, rudi kijijini kwenu mapema, tusije tukakwazana, kwa sababu mimi sitaki kukufukuza hapa, nataka tuishi kwa amani. Lakini ukijidai kwamba huko kichwani kwako hamnazo, mimi nitakutikisa kweli kweli na zitarejea. Ah, shangazi bana, mi sitaki kurudi nyumbani. Narudije nyumbani sasa? Nikafanya nini nyumbani? Wewe unapajua nyumbani kwetu shangazi? Hata kula ni shida. Yaani unakula liugali likubwa, unakula na tudagaa, unaweka mchuzi unakuwa mwingi. Lakini hapa mjini mchuzi hakuna kwenye dagaa. Yaani wanakangwa, hata ukila dagaa wamekangwa, wameungwa, watamu. Lakini kule kwetu bora liende, bora ule usife. Kwa sababu ukikaa na njaa utakufa. Si unakumbuka mimi nilivyokuja? Yaani nilikuwa nikimwangalia mtu hivi, yaani mwenyewe anaogopa kwa sababu ya ule ugali ambao nilikuwa nakula. Alafu shangazi, sasa kule asubuhi ukiamka unaamka na vitu vinaitwa manumbu, maviazi, maviazi matamu makubwa. Hii, we shangazi wewe, huku mjini mnakula tu mkate, mnakula tu sausage asubuhi, mayai. Mi sijala hiyo, nimekula huku mjini afu niende kijijini, siendi. Sasa kama hutaki kurudi kwenu, chunga maneno yako, chunga maneno yako kabla sijakutimua. Haya, swala la kuwaona wazazi wako sasa ni wapi unanipeleka nikawaone hao wazazi wako na ni lini? Kwa sababu mimi nataka niwajue mmoja wa ndugu zako. Kama una ndugu ambao unaweza ukanikutanisha naye ni sawa, lakini mimi ni lazima nimuone ndugu yako yoyote. Kuna leo na kesho, sio kwamba nakurudisha nyumbani, kwa sababu mie naijua hofu yako wewe, tumbo tumbo. Sikurudishi nyumbani, lakini ninachokitaka ni kwamba niwajue wazazi wako, ili kikikupata chochote iwe rahisi mimi kuweza kunini, kuweza kujua ni mtu gani wa kwanza kuweza kuwasiliana naye. Ah, shangazi Kipusa, mama yangu yupo, nitakukutanisha naye mwongee. Lakini unafikiri hata ukinipeleka kijijini narudi? Sirudi shangazi, mi nitarudi tu hapa. Mi nitarudi mjini, kumenikolea. Na sasa hivi sikiliza nikwambie shangazi, ule mziki wangu umepamba moto, yaani naimba naimba maavokali, yaani napiga tu chi ichi ichi, yaani naimba, naimbia msosi naimbia, yani hata nzi wenyewe nawaimbia, yani huyu Imelda, yani nitamwimbia alale amke ale, yani naimba tu nina sauti, yani utasema ndege mnana. Umewahi kumsikia ndege mnana shangazi? Hivi mi naongea na wewe mambo ya msingi, unaanza kuniambia habari za ndege mnana. Wewe umwimbie nani? Usije ukamtisha mtoto wangu bure akashindwa kukaa nyumbani, akijua umekuwa chizi bure aanze kukimbia kimbia. Rebeka bwana, uimbe nini mdogo wangu? Huna unalolijua, sio juu sio chini sio katikati sio upande, wewe upo tu.
Basi shangazi, usikasirike. Unajua ukikasirika, uzuri unapotea. Yaani wewe ulivyokuwa mzuri. Shangazi, ulivyosema kwamba unataka unirudishe nyumbani, nikajua kwamba kweli unaenda kunibwaga kule kijijini. Sijui unataka, nikajua au unaogopa kwamba mama mdogo anaweza akaninyonga. Hawezi kuninyonga mimi. Shingo yangu pana pana, sio kama ya Rina. Yangu pana pana, akininyonga, nafurukuta, nafurukuta, narusha miguu, narusha mikono, narusha macho, narusha masikio, narusha pua. Shangazi hawezi. We Rebecca, akili yako ni nzuri kweli. Haya, endelea kurusha sikio. Mwanangu, nimetoka kule kwa yule mwanamke ambaye alikufilisi. Nilitaka nijue amepeleka wapi ile pesa ambayo alichukua katika kampuni yako, akaenda kuanzisha kampuni yake. Kale kabinti kanaitwa Chantel na kanaonekana kana mdomo kweli, kanaonekana yani huo mdomo hey, na anajidai yani kana kwamba yeye ndo mmiliki wa kampuni peke yake. Asijue yapo makampuni mengi hapa nchini na makubwa. Hicho cha kwake sio kitu wala sio chochote. Na isitoshe amekuibia pesa mtoto wangu. Hebu niambie ilikuwaje? Hebu nipe taarifa zinazoeleweka. Tumfungulie kesi bwana.
Sasa mama, wewe umeendaje hata hujaniuliza eh? Mama, huyu Erika amekudanganya. Mimi Shanteli nilimtongozaga eh? Alafu ana vithibitisho vyangu vyote, anaweza akanichafulia hata hiyo kampuni nikashindwa kunyanyua. Mimi hakuna pesa ambayo namdai wala sijawahi kumpa mkopo eh? Yule alinikataa kabisa akakaa mbali na mimi, na hiyo ndo ilikuwa hasira yangu ya mimi kumfukuza katika kampuni eh? Mama, wewe unaenda kumfuata ule msichana yule, unamjua kichwa chake, shauri yako wewe, nenda katafute mabalaa. Mamangu mimi sina mia hapa nilipo, mia iliyotobolewa sina. Yaani mimi mama yangu sasa hivi ni sawasawa na mtoto ambaye analelewa eh? Mama, kaa nyumbani, tulia, wacha kugombana na watu eh? Mimi maisha yameshanipiga namna hii eh? Na wewe unataka tena uanze kuleta sasa mabalaa.
Lee, unasema ukweli ama unamwogopa yule msichana eh? Kasichana kenyewe kadogo unakaogopa nini eh? Kama alichukua pesa yako niambie mimi mama yako, utaona namna ninavyoisimamia mpaka inarejea. Ninachotaka Lee, nione ile kampuni inasimama na inarudi kama ilivyokuwa. Na huyu mwanamke wako uliyemleta huyu giza giza huyu ndani anaweka giza, maanake sioni kitu ambacho anakifanya. Kazi kunirembulia, kuniongelea, yani kama vile mimi ndo niliyemleta huku nyumbani. Mimi nimechoka kumuona hapa nyumbani kwangu. Umesikia bwana Lee eh? Umesikia we mtoto? Usiniletee balaa mimi. Huyu mkwe gani kwanza eh? Simuelewi elewi mimi eh? Hau tayari
Mama na wewe tayari nini sasa? Yule ana madeko, yaani ana madeko ndivyo alivyo. Mama mzoee eh? Kwa sababu sasa Erika ndo mke wangu, sasa utafanyaje mama yangu hmm? Na ndo mtu ambaye nimemchagua katika maisha yangu, tabidi tuendelee kukaa naye, lakini mama mpunguzie adhabu kidogo. Wakati mwingine unampeleka sana, unampeleka mpute mpute.
Na bado nitampeleka mpute mpute vile ambavyo nataka mimi, kwa sababu yeye ndo chanzo cha matatizo yote haya eh? Alafu ananidanganya mimi, ananidanganya mimi eh? Ninayemlisha asubuhi saa 6 na jioni, na mimi nimechoka kuwalisha. Yeye arudi nyumbani kwao akalishwe na wazazi wake, na wewe utabaki hapa, nitakushughulikia. Na kama ni hiyo kampuni tutatafuta namna ya kuweza kuinyanyua, lakini huyu msichana sitaki kumuona hapa eh? Kwanza hajaolewa, hatujamkaribisha katika ukoo wetu, hajatawazwa katika ukoo wetu. Sasa anakaaje hapa? Aondoke tu aende nyumbani. Lee, kwa wanawake wako wengi, mtoto wangu, utapata tu mke mwingine bora zaidi kuliko huyu. Hii ni kisirani takataka kabisa. Dogo, umeshajirekebisha au bado una tabia yako ile ile? Manake tokea nimefika hapa unajidai huzungumzi, una kazi ya kuangalia tamthilia. Hayo ndo maisha ambayo umechagua. Kwa hiyo wewe unaona kwamba mimi niliyekuja hapa kwenu sina umuhimu wowote. Nimetoka huko, nimekuja hapa, nimekuja kuwafuata ili tupige story. Una kazi ya kuangalia televisheni muda wote. Hauna haja na mimi dadako, ha? Alafu sikiliza nikwambie, heti kwa sababu dada amekuleta huku nyumbani ufikiri mimi nakupenda? No. Tena wewe ukome na umaskini wako. Sio kisa umeanza kuvaa mavazi ya kupendeza ukafikiri kwamba eti now you are a boss, eh? Ama wewe ni mtoto wa boss. Unajidanganya.
Ile kampuni ni ya kwangu mimi na Marco, wewe haikuhusu. Na vile unavyojisogeza karibu na dad, sijui hata ukoje. Kazi kuwaharibia watu na familia zao tu. Yaani una kazi ya kuingilia pale kama kirusi. Wacha nikwambie mdogo wangu, tena nisikilize kwa makini, mimi ndo dada yako, tena dada yako mkubwa. Na hiyo kampuni ambayo unayoyota, sikiliza nikwambie, iko mikononi mwangu na Marco. Labda Marco angezungumza hapa ningeweza kumwelewa, lakini wewe ambao unajidai sijui cha urembo, sijui huwezi kufanya kazi, sijui una matatizo gani mwenyewe, unadeka kama kitu gani. Unajua we mtu mzima, unajua we mtu mzima sasa hivi unatakiwa ujue kujipambania na kupambana na maisha yako. Mzee Joseph yule ameshazeeka, Kama huna taarifa hiyo. Na vile ambavyo unavyozidi kumsogeza baba mbali, ndivyo ambavyo hata mali zako kurithi zitakuwa ni kidogo sana. Alafu mimi niliyekuja kwenye hii familia yenu, utashangaa nimeondoka na kila kitu. Kwa sababu gani? Mimi nina heshima na ninawajali wale watu ambao wananipenda kwa moyo wote kama my dad. Kama unavyomuita your dad, na mimi ndo my dad. Basi endelea kujidanganya, your dad wa wapi? Wewe unafikiri hapa leo dad hayupo, kinashangazwa atakuacha uchukue chochote. Wanajua kabisa ile kampuni ni yangu mimi na Marco. Wewe endelea kujidanganya na endelea kujikomba komba na dad. Unafikiri dad anaweza eti akaniacha mimi mtoto wake akakupa we mtoto wa nje? Mimi ni mtoto wake, amenilea tokea nikiwa mtoto. Wewe umekuja mtu mzima. Hata tujui ulikuwa wapi, hatujui kama kweli ni mtoto wa dada ama amedanganya ama amedanganywa pia hatujui. Ama umejipendekeza tu kwa dada kwa sababu ulikuwa hauna mtu wa kukulea, basi ukaamua sasa huyu ndo baba yangu. Wewe usicheze na sisi, tuna akili kuliko wewe. Mi sijui mdogo wangu, na nikiamua hata hapa naweza nikaja nikaishi hapa vizuri na kila kitu ambacho uko nacho nikakunyang'anya. We angalia ofisi sasa hivi, mimi nina nafasi nzuri, we uko wapi? Uko nyumbani, una kazi ya kuangalia movie na kutengeneza kucha, ndo kazi ambayo uko nayo. Haya, sasa hivi baba amenileta hapa nyumbani. Baba ameniambia tujiandae, naenda out na baba. We angalia kipenzi cha baba ni nani. We mwenzangu umekaa hapa, utacheza magemu, utaangalia movie mpaka macho ya kutoboke. Kwa sababu gani? Hauna nidhamu, hauna adabu. Mimi huyu huyu mtoto ambao unaniita sijui mtoto wa nje, sijui mtoto wa kitu gani. Haya, we mtoto wa ndani upo hapa unagaragara. Mimi natoka huko na huyo huyo babako, japo mimi mtoto wa nje. Haya, ngoja tuone mdogo wangu, manake unavyotamba mwenyewe, kumbe hata mbio zenyewe za kukimbia hauna. Alafu mimi nilimwambia Marco, wewe sio mtu mzuri, lakini sijui kwa nini Marco anakutetea. Hebu angalia maneno ambayo unaniambia. Unafikiri nikimwambia dada atafurahi ama nikimwambia shangazi atafurahi? Yaani umekuja hapa kuniambia maneno hayo, au unataka kumuua dad? Sijui kwa nini dad alioni hili akakuondoa katika maisha yake mapema na anakupa kabisa nafasi nzuri katika kampuni. Bila hiyo kampuni, bila my dad, ungekuwa hapo ambapo uko sasa hivi. Sio your dad tu, sema na babangu na mimi. Sema pia na juhudi zangu zimenifikisha hapa ambapo nipo. Sio kama wewe. Mimi sio mzembe mzembe. Mtoto wa kitaa siku zote anakuwa na akili inachangamka. Hawi na akili ambayo imelala kama wewe. Lazima uwe smart ukitoka kitaa, kwa sababu wewe ndo ambaye unapigana kwa ajili ya maisha yako. Sio wewe unasubiri babako akatafute alete, huje ukae hapa unakula unashiba, alafu unajidai kwamba oh, sijui dad, ile kampuni ni ya kwangu. Wakati mzee Joseph anaitafuta ile kampuni, ulikuwepo naye katika kuitafuta, umemsaidia hata kitu kimoja basi katika ile kampuni kuna mchango wako? Hakuna. Una mchango wa nini? Wa rangi, kula, kulala na hizo outing zako zisizokuwa na msingi ambazo uko nazo. Haya, hebu niache, acha kunipigisha kelele, hebu badilisha channel hapo. Na mimi nataka niangalie movie kwa sababu na mimi hii ni zamu yangu. Yaani hapa maisha yamenipiga. Yamenipiga. Yaani najikaza kisabuni nisimong'onyoke. Yaani kodi yenyewe sina. Alafu hiyo jeuri ambayo nawaletea, wangejua hata kodi ya nyumba sina. Huyu mama mwenye nyumba sijui hata nampa nini. Lakini hapa siondoki. Siondoki, yani nitapambana naye mpaka kieleweke. Ama nirudi kwa Dorian, ama niende kwa yule mlevi mbwa. Lakini nikienda kwa yule mlevi mbwa, hakija amejitaabikia ni wa kwako.
Hakija amejikojolea ni wa kwako, hakija amechanganyikiwa ni wa kwako, eh? Lakini afadhali yule mlevi mbwa ana nyumba, eh? Lakini alivyoniondoa akasema ameoa, nataka nione hicho kimwanamke kake kama kina ubavu, narudi nyumbani. Nimechoka mimi, nimechoka. Yaani wangejua kwamba ninavyofurukuta hii na hapa nilipo naweza nikamong'onyoka kama sabuni ikipigwa kwenye maji.